Aligundua mwaka 2015 ya kwamba katika majimbo yaliyoko Dar es Salaam, jimbo ambalo halina uelewa mzuri ni Kibamba. Na ndio maana alipostukiwa Ubungo akakimbia Ubungo, akakimbia wapi? Na nyinyi bila kujua, badala ya kuulizia siri alikotoka, nini kimemkimbiza, mkapokea mkampa madaraka. Leo hii mnanyooka kama rula. CCM oye! Leo hii mnanyooka kama rula. Sasa wewe nikuulize, unakuja kwenye jimbo miaka yako mitano, hata inapotokea fursa ya kusema na kiongozi wako wa kitaifa huwezi. Jana nilikuwa namsifia hapa Profesa Jay, ni mtu wa upinzani, lakini kamuona Rais Magufuli amefika kule, kashukuru kwa ajili ya ile barabara waliojengewa, waliomba. Lakini kama haitoshi, akasema tena shida za wana wapi, wana Mikumi. Rais hapa tumekuwa naye mara nyingi kwenye shughuli mbalimbali, lakini sijawahi kumuona Mnyika. Sawa, anaweza kanidharau mimi, akamdharau mkuu wake wa wilaya, akadharau baraza la madiwani, yeye akajiona ni wa kimataifa, lakini basi wa kimataifa mwenzake ndio rais. Nenda basi kamwambie Kibamba hatuna mtandao wa nini wa lami, wananchi wanateseka. Mbona kwa Mtuli ya Kinondoni lami inatandazwa mpaka vichochoroni? Kila tukimuita kwetu haji, tukimwambia aje kwenye mikutano mikubwa ya viongozi hataki. Yeye kila siku anatokea tu, tunao mpango kabambe, mara tumeonewa, mara tumechoka kupigwa. Sasa mtu mnalewa wenyewe hivi watu. CCM oye! Hivi watu wote waliokunywa pombe wakateleza wakaumia mikono miguu, nao waseme walipigwa, walitekwa, wamelazimishwa kuifanya kuwa ajenda ya kitaifa. Matokeo yake nyinyi mmejiponza wenyewe,
Kweli kabisa baba.
na kwa sababu hiyo hamna mtu wa kuwasemea kwenye matatizo yenu.
Ni kweli baba, nachoongea.
Mngekuwa makini, mngechunguza kwa nini Mnyika kakimbia Ubungo kaja Kibamba.
Kosa letu uoga, kosa letu uoga.
Bala matokeo yake mnampokea mtu bila kuhoja alikotoka. Kumbe Ubungo alijua nimestukiwa, nikigombea Ubungo siwezi kufanya nini? Kupata. Ngoja niende kwa watu wa Kibamba ambao bado hawajaangalia hata kwenye mitandao ya kijamii watu wananisemaje. CCM oye! Sasa sisi tumebanana na chama mkoa kimetuelekeza.
Ndio.
Mwaka huu tumefanya kikao cha RCC. Bahati mbaya mbunge wenu kama kawaida hahudhurii hata vikao. Yeye kazi yake kubwa tu ni kueleza namna gani ambavyo wamejipanga kama Chadema. Chadema kinazidi kuporomoka, yeye anadanganya watu kiko imara. Wewe kwani sisi hatuna akili jamani? Kinazidi kushuka tu, tunayo. Sasa tumeelekezwa na Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa chini ya mwenyekiti wetu Mama Kate Kamba. Baada ya maelekezo hayo tukafanya kikao. Kikao chenyewe tulichokifanya kilikuwa cha kujadili mustakabali wa wana Kibamba, mustakabali wa wana Ubungo wote. Na katika kikao hicho, moja ya ajenda tuliyotumwa na Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba pamoja mbunge wenu hataki mpate lami, chama kimeelekeza lazima wilaya ya Ubungo ijengewe barabara katika mitaa. Sasa nyinyi kwa kipindi hiki, mkurugenzi na msimamizi au meneja anayekwenda kusimamia miradi ya barabara zenu nimekuja naye.
Asante baba.
Na kwenu tunaenda kujenga kilomita. Kwa miaka hii yote Kibamba mmekuwa na kilomita 1. Msichanganye ya TANROADS. TANROADS inakuja kuelezea. Kwa sababu kwenye ujenzi tuna miradi ya aina mbili, kuna TANROADS na kuna TARURA. Kwa TARURA ni kilomita 1 mliokuwa nayo tangu 2000 mpaka 2015. 2015 mpaka sasa hivi mkajengewa kilomita 5.
Maana zimeongezeka kilomita ngapi? 4. Kwa jimbo zima kilomita 4 Dar es Salaam ni kilomita chache mno. Nafahamu ndugu zangu mnaoishi kwenye mabonde huko, kuanzia huko kwa Msuguri, katiza kote, uende Malamba Mawili, uende wapi, kilomita 4 ni chache. Chama kimetuelekeza nami naomba kutoa hapa. 2020 2021 Chama cha Mapinduzi kinakwenda kuwajengea kilomita 111.